Kwaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na picha ya Tiffah na Nasibu Junior, mtoto wa Zari the Boss Lady na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Picha hii imezua gumzo sana. Walimwengu wanadai ya kwamba Mange Kimambi akiona hii picha anakasirika sana. Hiki ndicho hapendi Mange Kimambi, yaani hapendi amani na furaha kwa familia hii. Yeye anachokitaka ni kwamba hata mtoto wa Hamisa Mobetto awepo hapa. Sasa walimwengu, baada ya picha hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, maoni yamekuwa ni mengi sana, ikabidi na sisi tukusogezee maoni hayo. Je, wanazungumza nini kuhusiana na Mange Kimambi na picha hii ya Tiffah na Nasibu Junior au Tom Kaka? Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hiki ndicho Mange hakitaki kabisa, akaweka emoji za kucheka. Hiki ndicho Mange Kimambi hakitaki kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani ndio mmoja wa familia hatabadilisha chochote. Kwani ndio mmoja wa familia hatabadilisha chochote kwenye hii familia, haina muda na yeye. Unaambiwa kwani Mange Kimambi ni mmoja wa familia hii, hawezi badilisha chochote kwenye hii familia na wala familia haina muda na yeye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani hataki kuona, akaweka emoji za kucheka, yani kaumia sana kuona wameonana na mdogo wao. Unaambiwa Mange Kimambi kitu ambacho kimemuumiza sana na kuweza kuandika yale magazeti ni baada tu ya watoto wa Zari the Boss Lady kukutana na mdogo wao ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na furaha ilikuwa ni kubwa sana, amani ilitawala kinoma noma. Unaambiwa Mange Kimambi ndo kitu ambacho kinamchukiza sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi napenda ako ka kiume jamani, mimi nakapenda sana hako ka kiume. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wa kike naye hakupendi kwa sababu unamchukia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mtu kasema anakupenda alafu wewe humpendi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa Tiffah ndo dada wa taifa la Tanzania. Kweli kabisa Tiffah ndo dada wa taifa la Tanzania. Huko vitako vindimu akwende zake huko kushoto, awaache watoto na ishu zao. Iko siku kitamlamba miguu. Mjinga sana, kwanza ametutukana wa Tanzania, utazani yeye ni Marekani, mkataa kwao ni mtumwa. Unaambiwa kwanza ametutukana wa Tanzania, amepakataa Tanzania, utazani yeye ni Marekani. Unaambiwa mkataa kwao ni mtumwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba like hapa kama unaipenda hii familia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba damu kubwa ana baby blaza, kaika emoji za mkopakopa. Mkenya wetu na ni mjomba wangu mie, raha kweli kweli. Dada yenu wa taifa akiona hivi anatamani afe na miguu yake kama fito. Unaambiwa dada wa taifa akiona furaha hii, akiona amani, upendo wa familia hii, anatamani afe na miguu yake kama fito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu ndo dada wa taifa kweli kweli. Lakini Mange akiona hivi anakeleka sana jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema ka mtu na mdogo wake mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anampenda mdogo wake sana wai, lakini familia hii ina upendo, lakini anampenda mdogo wake sana, alirudia komenti. Lakini superstar akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya wallows. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema huyu binti Zari ana upendo sana, sema huyu binti wa Zari ana upendo sana, watoto wazuri sana hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye wivu ajinyonge, sisi ndo tunaendelea kupendana na kuheshimiana. Unaambiwa mwenye wivu ajinyonge. Mashabiki wanadai Mange Kimambi anachukizwa sana na upendo wa familia hii. Mange Kimambi anakeleka sana akiona familia hii iko karibu. Moja kati ya kwenye maisha watu wa hivyo wapo. Kwenye maisha kuna watu hawataki amani kabisa. Tena wakiona mpendwa wao hapendwi kwenye familia hiyo, ndo basi hawataki amani kwenye familia hiyo. Wakisikia mmevurugana kwao ni furaha na sikukuu. Lakini kuna watu ambao wanapenda amani kwenye familia za wenzao. Mmoja wapo ni mimi na wewe. Nadhani mshabiki wa mwanafamilia wa Wasafi Online ni mtu ambaye unapenda amani sana. Unamtakia amani ndugu yako, unamtakia amani jirani yako, rafiki yako, unamtakia amani, hata mtu wako wa karibu, hata mtu unayempenda unamtakia amani. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze